Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, dunia hii tunaoishi ndani yake yadanganya, yapoteza, yamtoa mtu katika mizani, na ni mmoja kati ya maadui wanne ambao wamemzunguka mwanadamu katika maisha yake. Mwanadamu atakapolizingatia hilo na akarudi katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume akituambia fanyeni kwingi kuyakumbuka ama kukumbuka chenye kukata kata na kuvunja na kumaliza ladha zote za kidunia, mwanadamu kama yule atatoka katika mambo ambayo ni yenye kumkasirisha Allahu jalla jalaluhu na kuyafanya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhika nayo. Mtume asingelituambia akthiru min dhikri hadhimi ladhat almaut, fanyeni kwingi kukumbuka chenye kukata kata ladha zote nao ni mauti, ila alitutaka tuwe na hali mzuri katika maisha ya hapa duniani, tuwe na hali mzuri wakati tutakapokuwa tuondoka duniani kwenda kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe tutakuwa na hali mzuri wakati tutakapofufuliwa mbele ya Mola wetu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Hii ni ba'ith katika bawaith, ni moja katika chenye kukupelekea kuweza kurekebisha tabia yako, kuweza kutubia kwa Mola wako, kuweza kuijenga akhira yako, kuweza kuikataa dunia, kuweza kuiepuka maasi, kuweza kuelekea katika ibada na taa. Na mawasimu alkhair ni kama haya ambayo yametukabili. Ikiwa hatukujirekebisha wakati hunu, sidhani kama Ramadhani ikiingia tutaweza kurekebika tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kama alivyowafikia waliowafikia katika khairi na akawatakabalia, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atutakabalie na atusaidie. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.